Mahusiano ni kitu static, kwa maana ya kwamba tabia za mahusiano yanakuwa kwenye motion muda wote. Na moja kati ya kitu kizuri kuhusiana na mahusiano ni kwamba yanaweza yakazaliwa. Kwa hiyo kama hauna mahusiano, na kutia moyo kwamba unaweza ukazaa mahusiano, ukaanzisha mahusiano. Mahusiano yana mwanzo na mahusiano pia ikiwa yanazaliwa basi yanaweza kufa, na ikiwa yana mwanzo basi yanaweza kuwa na mwisho wake. We always do not appreciate that relationship has its end sometimes. Hatu appreciate hicho kitu, na si kitu ambacho tungependa kukiona kikitokea. Particularly tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi. Watu wanaweza wakaanzisha mahusiano yakarock, yakawa vizuri, wakaenda vizuri after some time, lakini tukashuhudia mahusiano hayo yamefika mwisho. Kwa hiyo swala la mahusiano kufika mwisho si swala geni, ni swala ambalo tumelishuhudia, na mahusiano mengi yanazaliwa na mahusiano mengi yanakufa vile vile. Karibu kwenye REIGNS Podcast leo. Mimi naitwa God Reigns Eston, na title ya episode yetu leo, Now That We Are Breaking Up. Now that we are breaking up, learn to love before you learn to live. This is the REIGNS Podcast.
The REIGNS Podcast. Hapa ufalme unatawala.
E bwana, kama umeshawahi kuwa kwenye mahusiano, mahusiano ya rock kweli, alafu likawa uhusiano kweli na mambo yanaenda vizuri kabisa. Nikasema you feel like you are in paradise. Mahusiano. Bwana, kama nilivyoanza kwenye intro, mahusiano yanaweza yakazaliwa na mahusiano yanawezekana pia yakafika mwisho, yani yakafa. Sasa kuna njia nyingi mahusiano ya mapenzi yanaweza yakafika mwisho. Ziko njia nyingi sana, lakini leo nazungumzia break up, yani the point ambayo inafika hatua ya kwamba either ni mmoja wenu au ni wote wawili, inafika sehemu mnaona hamuwezi kuendelea tena na hayo mahusiano, then mnaona ni wakati wa kuyamaliza, au mmoja wapo kati yenu anaona ni wakati wa kuyamaliza. Sasa issues za breakup zinatokea sana huku mtaani, yani mahusiano yanaisha. Kwenye session iliyopita ambayo tulikuwa tunazungumza and we had a title kwamba I will date when I want. Nilikwambia kitu kimoja kwamba moja kati ya kitu tunaona sasa mtaani ni mahusiano kuzaliwa kwa sana, lakini mahusiano kufa kwa sana. Yani watu wanaanzisha mahusiano, kila mtu sasa hivi almost everybody yuko kwenye relationship, lakini they do not last. Inafika sehemu mahusiano hayo yanaisha. Kwa hiyo imekuwa simple kuingia kwenye mahusiano na imekuwa simple pia kutoka kwenye mahusiano. Sasa I'm interested, mahusiano yanapofika sehemu yanaisha, aidha ni kwa mmoja ambaye ameamua, tunasema ile unilateral decision, ameamua kwamba kumaliza hayo mahusiano, hataki kuendelea tena. Uwe umependa au haujapenda, uwe umekubali au haujakubali, yeye ameamua kuyamaliza hayo mahusiano na ameamua ya kwamba yafike mwisho. Au labda imefika wakati mnakuwa na tunasema bilateral decision kwamba wote wawili mna agree kwamba okay, we've worked for some times and now it is time everybody has to take his own way. Kwa hiyo mnaamua kuachana. In either way, I'm interested, mnaachanaje? Mnapoamua kuachana mnaachanaje? And this is, kuachana ni kitu universal. Sio, yani si kitu ambacho kimebase kwenye watu wa aina fulani. As long as mahusiano yapo, uwezekano wa kuachana upo. Sasa let me put a disclaimer mapema kabisa ya kwamba mimi sio shabiki wa kuachana, sio shabiki wa breakup. Mimi napenda sana as a social person kuona ya kwamba mahusiano ya watu yana work na wanafikia kwenye ile ultimate goal, kwenda kwenye ndoa na ndoa yao kuendelea vizuri. That's what I love to see. Lakini experience inanionyesha kwamba it is not always like that. Watu wanaachana sana huku mtaani. Sasa episode ya leo ni maalum kabisa. Tunaangalia inapofika point ambayo mnaona kabisa either ni mmoja wenu au ni wote wawili, mnaona kabisa hatuwezi kuendelea tena, mnaachanaje? It matters a lot, kwa sababu kuna tatizo ambalo linazaliwa watu wanapokuja kuachana. Tunapokutana na upendo uko juu sifa zinakuwa ni nyingi sana. Baby, you are this, you are this, you are this, I love you, I love you, hivi na vile. Sasa utakuja kujua kwamba hawa walikuwa na tatizo siku wakiachana. Ndipo huyu sasa atakuja kusema yale mambo ambayo hujawahi kuyasikia na alikuwa akiyavumilia kule ndani. Kwa watu wanaachana alafu wanatengeneza wanatengeneza uadui kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye session iliyopita nilikwambia kuna watu ambao sasa hivi ukiwatajia ex wake hapo anakushushia burungutu la matusi kwa sababu hawakuachana vizuri kiukweli. So imefika point now you have made a decision to break up. Mnafanya fanyaje? Na mnaachana, yani mnaachana namna gani? Mnaachana kirafiki au mnaachana kiuadui? Mnaachanaje? It matters a lot. It matters a lot. Sasa before we go further, ningependa kusema kwamba there is this, unajua si tu kuachana, lakini sababu inayowafanya mwachane ni sababu gani? Is it a reasonable reason? Kwamba okay, mimi siwezi kuendelea na haya mahusiano. Do you have a reasonable reason? If you don't have a reasonable reason, then why? Kwa nini ulianzisha hayo mahusiano? Probably kama nilivyosema, sometimes watu wengine wanaanzisha mahusiano just for fun. They just wanna have fun. Na ikifika wakati ambao there is no fun in that relationship, anaamua kuondoka without any reason. Ukimuuliza, no, what's the problem, unaondoka. Hana tangible reason kukuambia kwamba I'm leaving because of this. There is no convincing reason. Anyway, kila mtu ana uhuru. You know, we are living in a state of democracy. Everybody is performing his own rights over himself. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukulazimisha kwamba you must stick there. Lazima ukae hapo. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe. Lakini licha ya kwamba unaweza ukawa unafanya tu maamuzi wewe mwenyewe. Unapofanya maamuzi hayo unayafanyaje? You know, some people are so selfish. Yani anafanya maamuzi kwa kujiangalia yeye pasipo kuangalia hata mwenzake anamwacha kwenye hali gani. Nilisema hapa kwamba kuna mtu mwingine anamwacha mtu mwingine, yani as if anataka kumuua vile, hamuhurumii hata kidogo. Of course hakuna mtu anayekuzuia kwamba when you want to go you can go, hakuna mtu anakuhurumia. But what I'm saying is you don't have to be, yani you don't have to be so selfish to the extent that unamwacha huyo mtu kwenye hali ambayo unaelewa kabisa anaweza akapitia shida kubwa, anaweza akapitia shida kubwa. Eh? Sasa nasema you have to learn to love before you learn to live. Unaelewa? Tunapoanzisha mahusiano, I do appreciate kwamba mahusiano yanaweza yakaanzishwa sio tu kwa sababu ya upendo. Watu wana sababu nyingi tu za kuanzisha mahusiano. Wanaweza wakaanzisha mahusiano. Kuna watu ambao wanaanzisha mahusiano kwa sababu kuna vitu fulani wangehitaji kutimiza kwenye hayo mahusiano, labda ana mahitaji ya kipesa na amepata mtu ambaye anaweza kumeet hizo financial needs zake. Kwa hiyo anaanzisha nayo mahusiano ili apate zile pesa, lakini there is no true love there. Mimi naona kabisa ya kwamba in this generation and this time that we are living, ni watu wachache sana ambao wanaanzisha mahusiano purely on love, lakini a multitude of people wanaanzisha mahusiano alafu hayo mahusiano yanakuwa na sababu zingine nje ya upendo. Kwa hiyo hata inapofika kwenye wakati ambao sasa ni muda anahitaji kuondoka, hajali anaacha kitu gani nyuma. Hajali anaacha kitu gani nyuma, hajali anamwacha achaje anayemwacha. Lakini mimi nafikiri if you learn to love, if you learn to love, unajua kuna muda ambao it's okay, it's okay kwamba huyu mtu mnapendana, unampenda, lakini kuna sababu ambayo you must leave. Yani you must leave, unatakiwa kuondoka. You cannot stay there, lakini unampenda. Sasa ikifika wakati ambao wewe ulijifunza kumpenda kwanza kabla hujajifunza kuondoka, kwa sababu kuna watu wengine wanajifunza kuondoka kabla hawajapenda. Okay, haimaanishi kwamba ukiwa umependa hauwezi kuondoka. Unaweza ukapenda lakini pia ukaondoka kwa sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ziko nje na ziko nje ya uwezo wako. Lakini kama ulijifunza kupenda, even at the point of breakup, you must consider the other person. Unaelewa? Mimi sielewi kwamba how will you consider her, lakini at least ondoka katika namna ambayo umwache huyu mtu akiwa kwenye hali mbaya. Nilisema hapa kwamba asilimia kubwa sana, I don't know kwa wanaume, nimeona pia lakini sio sana. Nimekutana na wadada wengi sana, kitu anachokuambia ni kwamba niliumizwa, niliumizwa, niliumizwa. Imekuwa ni influx of people, hasa kwa upande wa wadada. Mimi sielewi kama wana play innocent sometimes, kwa sababu kuna wale ambao analianzisha mwenyewe alafu baadaye anataka kuonekana yeye ndiye aliyekosewa. Of course haya mambo yapo, hata mimi nimeyashuhudia. Mtu anasema alinifanyia hivi, akanifanyia vile na vile na vile, kwa hiyo analalamika. Lakini baadaye unavyoendelea kukaa naye unagundua huyu sio kwamba huyu ndo alikuwa na shida huyu. Kwa hiyo unaanza kuona shida kwake, unasema huyu probably yeye ndo alikuwa na shida, lakini sio huyo mtu. Kwa hiyo alitengeneza zengwe mwenyewe, alafu baadaye anakuja kuplay innocent kwamba yuko innocent. Lakini all in all watu wanaumizana huku mtaani na wengine hawana hamu kabisa hata na hayo mapenzi. You can go to a sister and unamwambia hivi na vile, alafu anakutazama anacheka tu. Kachoka kabisa. Amechoka kabisa, hana hamu kabisa. Kwa hiyo when you decide that you are moving forward, unaachana na hayo mahusiano, unayaachachaje ndugu yangu? Unamwachachaje huyo mtu ambaye unamwacha? If it was true love, unatakiwa kuconsider pia kwamba it's not only yourself, na yeye pia unamwachachaje. Sasa sisemi ukae kwa sababu unamuonea huruma. Mimi huwa sio mshabiki sana wa mahusiano ambayo mtu anakaa kwa sababu anakuonea huruma. Huruma yake ikiisha, ndugu yangu, utaziona rangi za kila aina. Lakini akikaa hapo basi akae kwa upendo. Lakini kama anaondoka pia asiondoke kibinafsi. Asiondoke kibinafsi. Aondoke lakini akielewa kabisa ni moyo wa mtu ambao na sometimes mtu amekupenda, yani anakupenda sana. Unajua wale wanasemaga siwezi kuishi bila huyu, siwezi kuishi bila yeye. Sasa huyu aliyesema, unayesema wewe huwezi kuishi bila yeye, leo ndo anaondoka sasa. Ndo anaondoka sasa. Utajua wewe utaishije, ila yeye ndo anaondoka sasa. Bana, mambo ni mengi sana. Sasa at the point of breaking up, you just have to learn to love. Learning to love sio kwamba unatakiwa ukae tu hapo, lakini learning to love, unaelewa, we should love each other even if we are not in a relationship, kwa sababu kumpenda mtu sio tu kumpenda, yani sio tu kumpenda kwenye engo ya mapenzi, kwa sababu the Bible does tell us kwamba wapendeni adui zenu. Unaelewa? Yani hata adui ana deserve kupendwa. Vipi huyu mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na wewe na mmekaa muda wote na probably mmefanya vitu vingi, deserve kupendwa. Sisemi umpende kama mpenzi, lakini mpende kama binadamu mwingine ambaye ni mwanadamu na yeye anaweza kusikia maumivu, anaweza kupata shida yoyote ile, anaweza kukumbwa na mabalaa, kwa sababu ya actions zako wewe, ambapo ya vile unavyoamua kuondoka ondoka na kumwacha, unamwacha achaje. So loving is from the downer level, yani kwenye level ya chini sana ya kutazama kwamba hata huyu ni mtu na huyu ana moyo, anaweza kuumia na vitu kama hivyo, kutazama kwamba anaweza akaumia. Hana moyo wa chuma, anaweza akaumia pia, inaweza ikamletea shida, kwa sababu moja kati ya vitu tumeona kipindi hiki ni watu kufikia hatua hata kujitoa uhai kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ameachwa, kwa sababu amekataliwa. You see? Kwa hiyo inaenda mbali sana. Sasa ndugu yangu, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. I just want to ask you a question. Umemwacha huyo dada au umemwacha huyo kaka, alafu kesho na kesho kutwa unasikia amejidhuru, amejitoa uhai kwa sababu yako. Will you live with that? I know, unaweza ukaishi. Kuna watu wengine they don't care. Yani it's okay. Mimi sina shida. Yes, kajitoa uhai yeye mwenyewe. They don't care. Lakini at one point huyu ndo mtu ambaye ulikuwa unamwambia unampenda. You know, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea alafu unajiuliza hivi hawa walishawahi kuambiana kweli na kupenda hata siku moja? Ndo hawa walikuwa wanaambizana baby nakupenda, baby sijui nini na nini, hiki na kile. They were so romantic. Alafu leo unawatazama unaona mbona kama ni maadui, yani utafikiri hawajawahi kuwa in a state of agreement. Hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, yani ni maadui wakubwa. Of course uadui unatengenezwa at the point mnaachana. Unamwacha achaje? Au unamfanyia fanyia vitu vya namna gani? Unajua kuna watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana, alafu wanawaacha watu na makovu ndani, wanawaacha watu na maumivu makubwa ndani. Huku mtaani bwana kuna vitu vingi na kuna mambo mengi. I hope hata wewe ambaye unanisikiliza umeshuhudia au inawezekana hata wewe imekutokea. Ulishawahi kuachwa au wewe ndio ulishawahi kuacha? Sasa jiulize, ulipoacha uliachaachaje? Au alipokuacha alikuachaachaje? Sasa anyway, sisi ni binadamu. Kama leo mmeshindwana kwenye habari ya mapenzi, bado ni binadamu huyo, mnaweza mkakutana kwenye vitu vingine na mkaendelea kuishi kama watu. Mimi nimeshuhudia watu wengi ambao ni maex, walishaachana muda mrefu sana, they are no longer into love affairs, walishaachana muda mrefu, lakini wanaishi vizuri tu, ni washikaji, yani wanaishi vizuri tu, wanasalimiana na nini, wanaishi tu vizuri. Na whenever there is something wanaweza wakasapotiana. Si shauri sana mahusiano namna hiyo, lakini ninachosema ni kwamba si lazima sana mtengeneze uadui. Kama unataka kuondoka, unaweza ukaondoka katika namna ambayo haumwachii mwenzako maumivu, haumwachii mwenzako vidonda moyoni, haumpi wakati mgumu. Unajua kuna watu wengine ambao ukimtazama hadi unamuonea huruma, yani hana kabisa hamu ya hayo mapenzi. Ukimwambia mapenzi hapo ni kama umemtajia sijui nini, lakini at one point aliamini katika upendo, na labda tunasemaga nimekukabidhi moyo wangu. I don't know if that is a proper term. Nimekukabidhi moyo wangu. Sasa yule uliomkabidhi moyo wako, alichoufanya anajua yeye. Mpaka leo huna hamu tena. Akija mtu mwingine unamwambia bwana, utamsikiliza, alafu utamwambia okay, mimi nimekusikiliza, but I'm not interested. Asante sana kwa kuwa muwazi, asante kwa kuniambia unanipenda and I appreciate that, lakini tafadhali naomba tusifike huko. Na unaona hana hamu tena na kitu kinaitwa mapenzi, hana hamu tena, lakini imetokana na a point of breakup. Mahusiano yake yaliyopita yalikuwa toxic kiasi cha kwamba ameachwa vibaya, hana hamu tena. Sasa kwa nini tufike huko? Kwa nini tufike huko? Yaani tunaenda kujenga jamii ambayo mimi nakaaga nazungumza na vijana wenzangu hapa na pale. Kwa hiyo sometimes nawasikiliza vitu wanavyosema, alafu unaona tatizo kubwa ambalo tulonalo sasa hivi ni vijana wanaamini kwenye mahusiano, lakini hawaamini kwenye mahusiano ya kweli. Yaani Watu wanaamini kwamba yes, I should have a relationship, lakini haamini kwamba hiyo relationship inatakiwa iwe true relationship. Ndio maana utakuta ana mmoja, ana wa pili, ana watatu, anao kama wanne hivi, na yani maana yake ana relationships nne and not even one of them is serious. Lakini at one point huyu mtu alishawahi kuwa kwenye state ambayo aliamini kwenye upendo, akaenda sasa akakutana na huyu ambaye akamkabidhi moyo wake, akampa, akasema bwana, hapa mimi ndo nimefika. Akasema nimekufa, nimeoza kwako, sijiwezi aslan abadan, sijiwezi. Ehe, na huyu bwana alivyoona amekabidhiwa huo moyo akasema ehe, akaufanya alichofanya. Leo hana hamu tena. Kuna mtu mmoja akasema, unajua ex wangu aliuvunja moyo wangu, kauvunja vipande vipande. Sasa kila kipande kinahitaji kuwa na mtu wake. Bana, it's kind of joke, lakini ndo vitu vinatokea huku mtaani. Mtu aliumizwa haamini tena. Yaani sasa hivi naye anaamini kwamba mapenzi ni kuumiza. Yaani ni kama amebeba kisasi vile, anataka kwenda kulipiza na yeye kwa watu wengine. Unaona? Kwa anajitafutia na yeye wale wa kuwalipizia kile alichokuwa amefanyiwa yeye. Kwa hiyo matokeo yake tunaendelea kutengeneza generation ya watu waliovunjika moyo, generation ya watu ambao they no longer believe in true love, generation ambayo haiamini kwenye upendo wa kweli. Inaamini upendo wa kweli ni kudanganya danganya, kuwa mjanja mjanja, ku two time, unaona, kuchiti chiti, ndo wanacho. Tunatengeneza generation ya watu wa namna hiyo, but that is not how things are, you see. And some people, anaamua kuvunja mahusiano just for very nasty reasons. Yani sababu inayomfanya avunje mahusiano is very nasty. Alafu unaweza kuona kwamba this wasn't love, hii haikuwa upendo kabisa. Na ushangai kuona kwamba amemfanyia mwenzake vitu vya ajabu kwa sababu it wasn't love. So when we speak about now we are breaking up, inaashiria kwamba mnafika point ambayo okay, hamwezi kuendelea tena, but there is another segment there. Learn to love before you learn to live. Ili unapomwacha huyo mtu, mwache, lakini katika namna ambayo ajue ya kwamba kweli nilikuwa na mtu mstaarabu. Unajua kuna mtu mwingine huwezi kujua kwamba huyu mtu sio mstaarabu mpaka pointi ambayo mnaachana, ndio utakuja kujua ehe, kumbe ndio tabia zake. Unaona? Unajua kuna people must understand, watu wanatakiwa waelewe, unaona ya kwamba mahusiano sio sehemu ya kwenda kucheza. Mahusiano sio sehemu ya kwenda kucheza. Mchungaji mmoja alisema kwamba you cannot use another person's heart for fun. Yani wewe you need to have fun and unafikiri wewe mahali pa kwenda wewe kucheza na kujifurahisha ni mahali kwenye moyo wa mwenzako, kwenye hisia za mwenzako. That's not good and that's not fine. And if you feel like you need to have fun, maybe you just find another hobby and you do it and you do it. Usiende kutumia mioyo ya watu kwa ajili ya kujifurahisha, kwa sababu mwisho wa siku unawaachia watu au unawaacha watu kwenye hali ngumu kabisa. Then you go to another person, unataka kwenda ku have fun. If you feel like you don't need to be in a relationship, ni vizuri sana ukamwacha huyo dada akaendelea na maisha yake. Dada, hata wewe kama unafikiri huyo jamaa licha ya kwamba amekufuata na amekwambia anakupenda na nini, si dhambi kumkataa mtu. Okay, mkatae kistaarabu tu, si dhambi kumkataa mtu. Sio kila mtu lazima umkubalie. We do appreciate that. Mimi nasemaga, yani kuna mtu anaweza akakukataa alafu ka appreciate ukasema yes, amenikataa lakini huyu dada ni mstaarabu. Ni mtu mstaarabu. Kuliko ukamkubalia mtu lakini unaelewa kabisa ya kwamba huyu mimi siwezi kwenda naye mahali popote. Okay, umemkubalia mtu wa watu, Ametengeneza matumaini kwako, katengeneza hopes kwako, unaona, amezidi ku fall kwako. Nasema ku fall in love, eh? Ame fall in love, yani ameangukia kwenye upendo. You know, kuna utofauti kati ya loving and falling in love. Sasa sio tu kwamba anakupenda, ila ame fall in love. Sasa akifall in love unakutaga watu wanaanza kusema kauli, siwezi kuishi bila yeye. No, I cannot do without her, I cannot do without him. Huyu ame fall in love, ameangukia kwenye pendo. Sasa ameangukia kwenye pendo kwako wewe, sasa ndo amekukabidhi huo moyo. It's okay. It's okay. Unaweza kuwa umpendi, lakini hebu jaribu ku handle kistaarabu. Just handle another person's heart, another person's emotions, another person's feelings. Handle them with care. With care. Kwa sababu you never know. Kuna watu wanasemaga kuna kitu kinaitwa karma. I don't believe in karma, but I believe kwenye kile kitu ambacho watu wanasema. Kwa sababu even in the Bible wanasema hivi, maana apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unaona, ina alignment kwamba leo hii wewe umemuumiza mwenzako, alafu unategemea wewe mambo yako yataenda tu smooth. Kuna sheria inaitwa sheria ya kupanda na kuvuna. Kwa kama umepanda maumivu, usitegemee wewe utakuja kuvuna nini? Utakuja kuvuna raha huko mbele. Na ndio maana kuna vitu tu ni kwa sababu ni wepesi wa kusahau. Unaona? Unaweza kuwa unalalamika, mbona mimi nafanyiwa hivi? Mbona mimi nafanyiwa hivi? Lakini wewe ukumbuki ya kwamba kuna point na wewe ulishawahi kumfanyia mtu hivyo ukamuumiza, akalia sana, akakunenea maneno pale na pale. Unaona, ukamwacha vibaya. So you did what you did, alafu ulisahau. Sasa wewe leo yanakutokea wewe, alafu usielewe kwamba ni kitu kinaitwa kupanda na kuvuna. Yaani unavuna kile ambacho ulishawahi kukipanda, unafanyiwa yale ambayo uliyafanya kwa mtu mwingine. And the bad thing or the good thing about kitu kinaitwa kupanda na kuvuna ni kwamba ukipanda muhindi mmoja usitegemee kwamba utaota muhindi mmoja. Yaani utapata kuna yale mahindi yanazaa kiasi kwamba yanakuwa na yanazaa mahindi matatu manne, lakini huo muhindi ulioota hapo mbegu ilikuwa ni kale kapunje kamoja tu ka muhindi, lakini imezaa mahindi mengi. Kwa hiyo sometimes tunapanda distractions wenyewe huko mbele. Unafanya leo hii pasipo kuconsider mwenzako. Unaona? Na kuna mtu mwingine anamkubalia mtu, alafu anasema namkubalia, alafu ngoja aone nitakachomfanyia. Kwa hiyo anamkubalia ili aje amuumize. Kwa hiyo anampangia tu siku na atamfanya a fall in love, and atamleta, atamleta, atamleta mpaka mahali anaona ehe, hapa hawezi kuchomoka, ndo anampiga tukio. Kwa watu wanapigana matukio huku mtaani, unaweza kusema hey, huyu kafundishwa na shetani, yani ameenda kozi ambayo lecturer au mkufunzi alikuwa ni shetani mwenyewe au namna gani? Kwa hiyo watu wanafanyiana Mungu atusaidie. Lakini hayo mambo yanatokea huku mtaani na yanaleta shida sana, kwa sababu people are no longer interested in love. Yani it's very wonderful kwamba watu wanaweza wakawa interested na sex. Yani wako interested na sex, but they are not interested with relationships. Yani kwa sababu it's very simple sasa hivi. Kumekuwa na sexual immorality kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa hivi mtu kupata sex sio mpaka kuwe na mahusiano. Kuna watu wanasemaga wao ni friends for benefit, yani friends for benefit, kwamba wao wanasaidiana, yani ikifika wakati ambao wamezidiwa na miili imewazidia, inawaka moto, wanaweza wakasaidiana kwenye hilo eneo, kwenye hilo engo. Kwa hiyo wanaweza waka have sex, lakini so kwamba wako kwenye mahusiano. Mahusiano hapana. Na ukiwaambia kwamba alo mko kwenye mahusiano, no, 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 atapinga kwa 100%. Lakini wao ni friend, yani ni friends for benefit. Wao wametengeneza huo urafiki wanaoita friends for benefit, wanasaidiana. Unaona?
Na tuko kwenye kipindi ambacho unajua si lazima sana sex sio kitu mtu anakipata tu kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Hapana. Yaani leo hii mtu anaweza akapata sex kwa a person who is a complete stranger. Kwa hiyo mtu anaamini kwenye sex lakini haamini kwenye mahusiano. Ndio kitu kilichoko mtaani. Na ndio maana unaweza kukuta mtu akamuapproach dada fulani, tuseme ni kijana, akamuapproach dada fulani, lakini moyoni mwake anamwambia, I was talking to my friend this morning, nikasema unajua nakupenda ni neno ambalo huwaga linafungua mlango. It is in a very rare situations kwamba lile neno huwa linatamkwa huku likiwa limebeba hisia za kweli za yule mtu. In most of the cases anasema nakupenda, lakini it's just a key. Kuna mlango anataka ufunguke hapo aweze kuingia, kwa sababu hakuna mwanaume anaweza akaenda kwa mwanamke, au perhaps mwanamke anaweza akaenda kwa mwanaume akamwambia, "Hello, I just nataka tu to have sex," then kila mtu anaenda. Hayo ni mambo wanafanyaga hao wanajiita friends for benefit, lakini to strangers atakwambia nakupenda, lakini it is a key. Kuna kitu ambacho anataka kufungua pale, ni ufunguo, kuna kitu anataka kufungua pale. Aha. Alafu he is interested, sio hayuko interested kwenye kuanzisha relationship. Kwa hiyo maskini dada wa watu anakubali, anajua amepata mtu wa kukaa naye kwenye mahusiano, alafu anashangaa tu siku tu ameruhusu jamaa, ameruhusu get physical, anakuja kujua kwamba jamaa kuna kitu alikuwa anakitafuta, hakuwa anatafuta mahusiano. He wasn't interested in relationships. Kwa hiyo there are innocent girls out there, there are innocent men out there, wanaumizwa sana na hizi issue za mahusiano. Mtu kamfuata vizuri tu, alafu sasa ubaya wa dada huwa hawawagi interested yani kwenye single transaction. Amekwambia leo anakupenda, then una you take time, unamfanya jamaa aendelee kukuvutia vutia, mwisho wa siku umempima kwenye viwango vyako, unaona yes anafaa, unamkubalia, but the guy wasn't genuine. Unaona, alafu usha fall in love sasa, unasema nimempa moyo. I would like to speak to the ladies and perhaps I would like to speak to men also, kwamba you be very careful with the person who you are giving your heart to. If kama kuna kitu hicho cha kupeana mioyo, bas you just have to be very careful with the person you are giving your heart to, kwa sababu anaweza kugeuka sehemu yako ya maangamizi. Lakini pia jitahidi sana kuwa mtu. Yesterday I was talking to my friend na tulikuwa tunazungumzia issue za submission, kwamba mwanamke akimpenda mwanaume, she always submit, atamsikiliza, akimwambia hiki acha hiki, atanani. Then I told my friend, nikamwambia kwamba dada yoyote ambaye anaamua kusubmit kwa mwanaume ahakikishe kwamba ana submit kwa mwanaume mwenye akili, kwa sababu if you submit to a man who isn't loyal, unaona, you are probably cooking yourself. Yani hichi kichwa kitakuumiza tu muda fulani, ata take advantage of you, will take you for granted, alafu baadaye atakuumiza. The same goes to men. Unapoamua kumpa moyo wako, make sure you give your heart to the right person. So anyway, speaking about breaking up, unaona, if you had someone who was genuine to you, lakini kuna sababu tu ambazo kiukweli haziwezi kuepukika, inatakiwa sasa you should go apart. Hamwezi kuachana kwa maumivu, yani mkaachiana maumivu. There is some way mnaweza kuachana kwa amani kabisa. Inaweza ikawa ni tough kwa muda fulani, lakini baadaye ukaja kuelewa kabisa kwamba alichofanya alikusaidia. Of course nobody ambaye anaweza akaelewa at that same moment.
Na kama mtu ulimpenda sana anakwambia anaondoka, lakini at least asikufanyie mambo ambayo yatakuachia maumivu. Kuna watu wanawaacha wenzao kwa dharau sana. Kuna watu wanawaacha wenzao kwa kuwatukana sana, na akimwacha yani anamsema vibaya, anamtangazia vibaya, unaona? Yani anamwacha dada wa watu, si tu amemuumiza, lakini anamwacha amemdhalilisha, anamwacha jamaa wa watu, kaka wa watu, umemdhalilisha, umevunja utu wake kabisa. You see? Lakini kama ukiondoka tu taratibu, anaweza akaumia for some time, lakini atapona, ataelewa tu kwamba ulimsaidia. Kwa sababu mimi ninachosema, si lazima sana muende mbali alafu mmepotezeana muda, ikiwa unaona kwamba okay, huyu mtu niko naye kwenye relationship lakini probably siwezi kufika naye kule, kwa hiyo mimi nampotezea muda. Kama unaona unampotezea muda, it is better you go, muache na wewe uende ukatafute mahusiano ambayo wewe unayataka au huyo mtu ambaye unamtaka. Lakini at least angalia sasa unavyoondoka, usimtengenezee huyu mtu wakati mgumu ambapo anaweza asiamini tena kwenye upendo. Wale wengine wanaokuja baadaye watapata shida sana kwa sababu ya kitu ambacho wewe umefanya nini, umeharibu. Kwa hiyo, so learn to love before you learn to live. Watu wengi wanajifunza kuondoka. Yaani inapofika wakati wa kuacha, watu wamepita shule za kuacha. Yaani wamepita shule za kuacha. Wanaacha vibaya mno. Yaani wanaacha vibaya mno kwa dharau. Unaona? That is not good. Napenda tu nikwambie kama ni wewe unanisikiliza na una tabia hizo, it is better uache, kwa sababu dunia ni pana na dunia ina watu wengi. You never know, huyu ambaye umemdharau leo, huyu ambaye unamfanyia mambo hayo leo, kesho anaweza akawa nani, kesho unaweza ukaja ukamkuta wapi. Unatengeneza mambo ya visasi, baadaye mkaja kulipiziana visasi huko na nini. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana mtaani na vitu vingine tunajiuliza hili limetokea tokeaje, lakini kumbe vitu vina stem kutoka kwenye mambo ambayo watu walifanyiana zamani sana huko. So you better be very careful na kile kitu ambacho unamfanyia mwenzako at the point of breaking up. This was very insightful. Nashukuru sana kukuletea session hii na episode hii. Mimi naitwa Godrains Eston na kukaribisha sana kwenye session inayofuata, kwenye episode inayofuata. Nashukuru sana kwa kuwa na mimi leo. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Na kama umekuwa ukijifunza kwa kufuatilia episodes zetu, tafadhali niachie comment hapo kwenye section ya comments na mimi nitakuja nitaisoma and I will appreciate. Lakini pia kwa wale ambao wana mawasiliano yetu ya moja kwa moja, unaweza ukaendelea kutushauri wapi tuboreshe, wapi tuongeze, wapi tupunguze. We will appreciate that. Mimi naitwa Godrains Eston na kukaribisha sana kwenye session inayofuata, kwenye episode inayofuata. Tukutane tena hapo na kusalute sana. Asante sana.
The Reigns Podcast.